Anjella atakuwa kipenzi cha Harmonize kama ambavyo ipo kwa Harmonize na Ibra. Lakini Harmonize amethibitisha hilo kwamba Anjella sio msanii ambaye yuko under Konde Gang tena.
Yeah, of course ni kweli. Tumeachana naye kwa sababu za msingi za kiofisi na za kikazi. Yeah, kwa hiyo sione kama kuna jipya hapo. Ni moja ya kawaida tu kwenye lebo, wasanii wanaingia na kutoka. Na anayeingia unajua kuna mwingine anatoka, na anayetoka kuna mwingine anaingia. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Yes. Kama walivyoondoka country, kaondoka Chidi, Kili. Umeona kuna nini? Chidi na Kili umeona kuna chochote tunachokiongea? Lakini hapa katikati hapa tension zilikuwa nyingi, akina Mwijaku, akina Baba Levo, akina nani, akina nani, lakini wenyewe mwisho wa siku wamekaa kimya. Maana yake management zilikaa kimya chini, zikakaa zikakubaliana, basi kila mmoja akapita kushoto na kulia, maisha yakaendelea. Yeah, na hamna hata Chidi aliongea vibaya wa Kili, na watu wote mnawahoji. Wanaongea vitu ambavyo vipo na wanampenda Harmonize kwa sababu na support na brand aliyowatengenezea na amwachia kila kitu, maisha yanaendelea.
Chidi na Kili unaweza ukasema kwamba ni watu ambao waliingia Konde Gang lakini walikuwa hawakufikia yale matarajio. Lakini ukiangalia kwa Anjella, ukimtoa Ibra, wasanii ambao walikuwa wanakuja vizuri na walikuwa tayari washatengeneza soko tayari alikuwa ni Anjella. Sasa kuna kitu gani? Anjella alikuwa yuko kwenye ramani tayari pamoja na Ibra. Kuna kitu gani ambacho Anjella kimemtoa au kuna kitu gani ambacho Anjella amekifanya ndani ya Konde Gang na ndio maana Konde Gang wakamtoa?
Kwanza tunavyozungumzia swala la Anjella usimweke Ibra. Sawa? Hapa tunazungumzia sakata la Anjella, sawa? Anjella amejiengua mwenyewe.
Kivipi?
Sawa? Naweza nikasema kwamba Anjella kuna sababu za msingi ambazo zimetufanya kidogo tuachane naye. Unajua mziki sasa hivi ni vita kubwa sana, sawa? Na mziki sasa hivi naweza nikasema elimu ya chuo kikuu tofauti na mziki wa zamani. Hata mtu wa darasa 7, darasa la kwanza, darasa ngapi anaweza kaimba mziki, au sio bana? Na anaimba mziki kwa style zake, lakini alikuwa aimbe mziki kwa mahitaji yake baada, tofauti na sasa hivi mziki. Au nikasema hata kipindi kwa Mwambino anaanza mziki, alikuwa na ushindani, hakukuwa na vita aina yote. Tofauti na Harmonize alivyotoka kwa Mwambino akaanza kujitegemea, amekutana na vita kubwa sana hapa katikati. Sawa? Kwa hiyo vita maana yake ni nini? Vita maana yake ni kuhifadhi silaha, si ndio? Na kila kitu. Maana yake ukimuonesha mpinzani wako silaha unazozitumia, basi ujue sawa na hamna. Sawa? Kwa hiyo usubutu wetu wa kumchukua Anjella kwa namna moja au nyingine mpaka hapo tulivyomweka, nadhani wenyewe mmemuona tulikomtoa mpaka tulivyomweka. Sasa hivi kashakuwa ni msanii maarufu, ni msanii ambaye anajulikana, hata akisema aende sehemu akachukua milioni 10 anapata kwa brand yake aliyokuwa nayo. Si ndio? Lakini imefika kipindi Anjella ameshindwa kuiheshimu lebo. Sawa? Nikisema Anjella anashindwa kuiheshimu lebo, maana yake zile silaha ambazo sisi tunazo za kumshambulia mpinzani wetu, yeye ameziweka wazi baadhi ya silaha. Umeelewa? Maana yake inamaanisha kwamba upande wa pili wamejaribu kumtumia Anjella na Anjella amekubali anaingia kwenye mtego pasipo kufahamu. Kwa hiyo akajikuta wanakolaizi kuongea kwenye simu na kila kitu, lakini mwisho wa siku wenzake wanamrekodi. Sawa? Lakini yeye alikuwa hajui. Ni sasa mimi na wewe hapo kunipigia simu bana, meneja Dingano hivi na hivi na hivi nakuja hapo. Wewe sije mimi huku nyuma nakuleko. Ili mradi tu nikuharibie, au sio bana? Kumbe wapi? Kwa hiyo kumbe Anjella mwenyewe alipokuja kujua kabisa kwamba issue imebuma baadaye. Sawa? Akaja kugundua kwamba kile kitu nilichokifanya sio kizuri. Kwa hiyo kabla ile issue haijavuja, si ndio bana? Yeye aliruka moja kwa moja kwenye phone kumpigia Mange Kimange. Sawa? Akimuomba samahani na akimuomba amsaidie ili sakata, kwa sababu bado ipo kwenye lebo na lebo ikishapata habari kidogo itamletea shida kwa upande wake. Nikiwa najua kabisa kwamba Sara mwenyewe ambaye alikuwa mke wa Rajabu ambaye ni Harmonize, usingizi wake akilala hivi ni amelala, au sio bana? Alivyotusaliti tu, alitusaliti kitu kidogo tu, tukampiga chini, kwa sababu tukiwa tunajua kwamba mapenzi mapenzi, kazi kazi, sawa. Kwa hiyo nahisi Sara alichanganya mapenzi na kazi, umeelewa? Alichanganya mapenzi na kazi. Maana yake alichanganya mapenzi akaja kujikuta kwamba amemteka Harmonize na amemtengeneza Harmonize. Harmonize hawezi kumfanya kitu chochote Sara. Kwa hiyo Sara akajikuta anatumika na upande wa pili. Sawa bana? Nikisema upande wa pili maana yake ni Wasafi. Umeelewa sijui? Wakawa wanamtumia Sara. Kile anachokifanya Harmonize Sara anakipata taarifa. Kile anachokifanya Harmonize Sara anapata taarifa. Umeelewa? Lakini kitu kidogo tu Sara alijuta. Akapigwa chini na Harmonize. Sawa? Akamwambia sikiliza, mimi kwa sababu nipo kwenye hii vita, hii vita mimi nahitaji silaha na ninahitaji watu wapambanaji. Sio mtu kama wewe. Wewe mimi naomba uniache kwanza. Kwa muda huu wewe unifai, utaniharibia brand ya na utaniharibia muziki wangu. Nimetoka huko huko. Sawa bana? Na wewe ndio umenishauri, alafu mwisho wa siku tumekuja huko unataka kunipoteza mimi. Tukapiga chini. Sawa? Kwa hiyo Anjella tulichomfanya miaka yote mpaka leo hii Si ndio bana? Anakubali kupokea simu namba ngeni wakati kwenye lebo, ukiwa kwenye lebo au ukiwa kwenye timu, si ndio bana? Uruhusiwi kupokea simu ngeni. Ukiona simu ngeni peleka management. Maana yake wanaweza wakakutumia mamluki tofauti tofauti, wakakupigia simu ukajikuta wanakutilize kwa namna moja au nyingine, wewe ukaona kama watu fulani wa fulani wana maana kwako mpaka unasahau sehemu wapi ulipo, ukajikuta unaanza kutoa data. Umenisoma? Kwa hiyo kitendo alichokifanya Anjella kwetu sisi ametukosea sana. Umeelewa? Na ndio maana akasema anataka kuvunja mkataba. Anaela kuvunja mkataba yule. Ila kwa sababu tayari alishavutwa masikio. Umeelewa? Na machawa wa upande wa pili, na hao machawa wametumwa na Mwambino. Umenisoma? Waje kumwengua huyo mtoto ili mradi kuiharibu nini? Lebo au kumchafulia nini? Harmonize. Hili jeshi la mtu mmoja. Sawa? Hata wakachukua wote, jeshi litabaki kusimama kwa sababu tumeanza kusimama wenyewe kabla ya kuanza kusaini watu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Anjella alichokitafuta ndicho ambacho amekipata na ushahidi uko wazi. Ile voice ni ya kwake, japo kama mwenyewe alikanusha. Sasa kama kweli voice sio ya kwako na umekanusha, kwa hiyo unampiga Mange Kimange unamwomba samani ili aipoze issue.
Kwani alikuwa anapigiwa na wakina nani?
Nani?
Anjella.
Alikuwa anapigiwa na machawa wa upande wa pili.
Machawa hao ndio wakina nani wapande
Machawa wa upande wa pili, Mwijaku na mwenzake Baba Levo ndio ambao walikuwa wanamsumbua huyu mtoto. Na haswa haswa DC Mwijaku.
alikuwa anampigia?
Sawa? Yes, alijifanya Mwijaku alivyotoka Konde Boy au sio bana, au Team Konde, alitengenezea bifu kwamba bifu katengeneza na Harmonize na Kajala.
Anataka nini?
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kama binadamu, wewe uweze kugombana mimi au kwa mfano mimi si management, si ndio bana? Basi uweze eti kwa sababu umegombana mimi, basi kila mtu ndio uweze kugombana naye. Hapana. Wewe kama umegombana mimi, rafiki yangu mwingine ongea naye. Haya maisha, sawa. Kwa hiyo kiupande fulani Mwijaku akapata nafasi ya kuwasiliana akina Chidi, akina Kili, akina Anjella, ni kama ndugu zake. Anawapa ushauri kama ushauri ambao alikuwa anampa Harmonize. Sema Harmonize ameona ushauri wake anaompa hauna maana, bora aende angaza huko, akatoa ushauri. Umeelewa? Kaachana naye. Kwa hiyo akajikuta bado anaongea na wasanii wengine, anaongea na waandishi wengine, unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa siku kama binadamu huwezi kumkataza usiongee na huyu, usiongee na huyu, sawa. Kumbe wakati siku Anjella anaulizwa vitu tofauti na Mwijaku, au sio bana? Anjella alijikuta anafunguka. Unaona? Vitu ambavyo aliona kwamba kana kwamba anaweza kapata kitu chochote kwa Mwijaku, au sijui Mwijaku alimuingilia vipi mtoto wa watu akaanza kumdubuni, au sio bana? Mwisho wa siku Anjella akajikuta anafanya vitu tofauti.
Anatoa siri.
Umeelewa sijui? Na siri ambazo alikuwa amezitoa sio kwamba kana kwamba siri zilikuwa kubwa sana, ila kiupande wake alikuwa anajizungumzia yeye kama yeye. Kama unakumbuka interview ambayo alifanya Harmonize pale airport alipotoka Marekani, unakumbuka alimgusia Rayvanny. Rayvanny alikuwa Wasafi, lakini Rayvanny alikuwa anawasiliana na Harmonize. Na akawa anamwambia madudu madudu ambayo yanafanyika pale upande wa Wasafi, ndio? Sio tatizo. Alitoa yale ya moyoni, akawa anamwambia mchizi wake. Mchizi wake alihifadhi ile siri ndani ya miaka mitatu au miwili, hakuweza kuitoa japo kwamba kuna sekeseke zilikuwa la Paula la kutupiana video za uchi nini nini. Harmonize alikaa na kile kitu, maskini ya Mungu. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku alichoka. Aliposhuka pale ikabidi amchanye Diamond, amchanye na Rayvanny. Na ndio interview bora mpaka sasa hivi, hamna interview bora Tanzania hii na Afrika hii ambayo inamhusisha rais hadi mawaziri ni ile. Interview zao zote wanafanisha fanisha na kina Mr Pimbi, mara kina Mwijaku na Baba Levo, lakini interview bora ya miaka miwili imemgusisha hadi rais. Rais huwezi kumgusisha kwenye vitu vya uongo. Unamgusisha rais kwenye vitu ambavyo vina ukweli. Sawa, unamhusisha waziri wa michezo ambavyo vitu vina ukweli. Na kweli alienda kila sekta, si ndio bana? Wakawa wanambania. Ndio maana akatumia ile namba kumpigia rais. Sio kwamba alikuwa anampigia rais kwa sababu anajivunia kwamba ni rais, hapana. Alishachoka, ameshawalipa, ameshawapa kila kitu. Lakini mwisho wa siku kabidi ampigie mzee. Kumpigia mzee kana kwamba apate nini? Kampani. Umeelewa? Lakini huwezi kufanya interview ukamhusisha rais. Ngumu sana kutokea duniani jamangu. Umenisoma? Kwa hiyo watajaribu kuua vipaji vingapi?
Kwa hiyo Anjella alikuwa anatoa siri za Harmonize, siri za Konde, au kuna siri gani ambazo alikuwa anazipeleka?
Wataua wasanii wangapi? Harmonize alikuwa anatoa details za kazi. Kama unavyojua machawa, mbona utoe nyimbo? Mbona uko kimya?
Anjella huyo.
Mbona nini wanamgusagusa Anjella? Si ndio?
Kwa ndio alikuwa anawaambia bwana, huku mambo hivi huku.
Wala bana sijui bana, mimi naomba tu. Najua yani, najua zile anaanza kuzungumza. Yani sasa na mtoto au sio bana ambaye mwalimu anamfundisha shuleni. Wewe nyumbani leo umeamka saa ngapi? Atamwambia nimeamka saa 12 wakati ameamshwa saa 1. Umeelewa? Umekula nini? Sijakula kitu wakati amekula. Kwa hiyo majibu anayetoa pale ni ya kitoto. Sawa? Kwa hiyo kama mwalimu unajielewa unajua jinsi gani uko. Umeelewa sijui? Lakini Anjella alikosea. Ameingia kwenye mtego upande wa pili na yani amejipoteza mwenyewe kwa kifupi.
Na ndio maana Harmonize akaongea kwamba wale ambao waandishi wa uchwala na nyinyi madisi uchwala ambao mnadai kwamba eti mimi nashindwa kumwacha mpaka alipe B moja kwa sababu amedai mkataba. Sawa? Kuna pesa kalipishwa. Sikaachwa kiustaarabu. Na ameongea kabisa. Yeye kama yeye amejitahidi kwa uwezo wake umefikia pale. Watokee wengine wamfikishe sehemu tofauti ya pale. Sawa, na ndio maisha yanavyokuwa. Umesoma? Yeye amejitahidi, amemweka pale. Na amesema kuna watu wenye pesa zaidi yake, kwenye watu wenye uwezo zaidi yake, wamchukue, wamsaidie, waendeleze kipaji. Kwa sababu bado mtoto ana kipaji. Umeelewa? Kwa hiyo ameongea kiumakini, kiukweli, kiufasaha bila kupindisha pindisha. Na nchi imetulia sababu mpaka sasa hivi zilikuwa kelele nyingi. Yeye kaongea kila kitu, kamwachia nyimbo zote na kuna baadhi ya nyimbo ibidi zitoke, kamwachia mavideo yote, amwachia ndinga, kamwachia akaunti, kamwachia kila kitu. Na kutaka hata mia, nenda salama. Maisha yanatakiwa yaendelee, yaendelee. Ni kama mtoto mdogo anavuka kwenye familia, ikifika umri wa miaka 18 akishabalea, akishaanza kutaka kuona wanawake, anatoka kwenye ule mjengo anaenda kupanga. Au sio? Ndio maisha yanavyokuwa. Kwa hiyo Anjella tumeshaachana naye kiustaarabu na hatujataka 1 mia. Hatujataka wata shilingi 10. Sio watu wasema aliogopa atasema kwa sababu yeye alilipishwa. No. Sisi hatuwezi kuishi kutokana na matakwa ya watu wanavyotaka. Tunaishi sisi kama sisi tunavyoita. Ndio maana muda umefika wa Chiji na Kili wameondoka. Mambo yameisha. Kimya, sijamsikia mwandishi wa habari anaongea chochote. Sawa. Anjella naye kimya. Kwa hiyo Anjella kajifilisha mwenyewe. Anjella kajipembua mwenyewe kama maji na mafuta. Umenisoma? Anjella kila kukicha yeye kuna gari iko lodi. Unajua unaenda wapi? Upo kwenye rebo. Umenisoma? Unavotoka toka nje tu, yeye umeendaenda sisi tunafahamu nini? Kuna maharamia wako watakutumia, kuna maharamia wako watakuongopea. Harmonize ana maadui kibao. Ukikutana na Anjella nini kinachotokea? Si ndio? Ni kumwataki na kuzungumza vitu upate detail tofauti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo uongozi wa Konde Boy hatutaki mamluki. Sawa? Sio yeye tu. Kama tulikuambia hadi saa tulimpiga chini, maana yake hata Kajala mwenyewe akifeli tu anabutuliwa. Sawa? Jembe ni jembe, akifeli tu tunabutua. Umesoma? Kikubwa hatutaki mamlu, tunataka kitu kilichosimama. Full stop. Uwe bosi, uwe mkubwa, uwe mtu mzima. Kama tulijaribu kumpigia simu marehemu Rais Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, na akatusaidia. Who is Kajala? He is jembe. He is Buda mnyama. Hata bodyguard kama nyumba hii ukizingua tunakupiga chini. Mabodyguard hapo kibao. Four security kila siku watu wa nini K nini sijui ile KS nini sijui ile. Ina mabodyguard kibao. Unalipa mkwanja, biashara inaendelea. Kwa hiyo banaka sasa hivi hamna kazi za kubembelezana. Hapa kazi mama kashakwambia kazi iendelee. Sasa kazi iendelee kwa staili ile. Au sio bwana, unatuvujishia sisi siri za kambi upande wa pili. Mama mwenyewe kavujisha siri za kambi. Sawa bana.
Alimpokonya gari Anjella.
Anjella tulimpokonya gari kwa sababu gani? Hatukumpokonya gari kama gari kwamba tumempokonya gari asichukue, hapana. Tumempunguzia spidi za kazi. Sawa bana. Ukiwa kwenye lebo au sio bana, unatakiwa uende na spidi za lebo zinavyotaka.
Msanii yuko kwenye record label kubwa ya Konde Gang anapanda bodaboda.
Umenisoma? Sasa Harmonize mwenyewe bodaboda anapanda. Diamond mwenyewe bodaboda anapanda. Kwani bodaboda si usafiri kama usafiri mwingine au? Eh?
Raizi na Diamond lini ding'ano meneja?
Baba, bodaboda ni usafiri kama usafiri mwingine tu.
Lakini alipofikia Anjella alikuwa akapewa gari, lakini baadaye akapokonywa gari na uongozi, akawa akitaka kwenda studio anaita bodaboda.
Kwani bodaboda ni nini? Sio alipofikia. Sio alipofikia. Kwani Diamond anaendesha baskeli? Harmonize anaendesha baskeli? Hawana hela. Umeelewa? Diamond anaendesha ile BMW yake. Rolls Royce ziko wapi? Sawa bana, mavieti yako wapi? Maisha ni kubadilika. Umenisoma? Kwa nini Diamond au Harmonize asifanye daladala? Ndio maisha tuliotokea. Umenisoma? Pikipiki ndio maisha ambayo yametuzunguka. Uwe tajiri usio na tajiri. Kuna watu wana pesa, Diamond mchumba, Harmonize mchumba, wanapanda bodaboda na bajaji. Ukiwauliza na kuambia foleni, mimi nawahi kazini. Umenisoma? Yeye ana gari, bonge la gari hapa na kule V8. Hata
Kweli msanii mkubwa kama Anjella apande bodaboda, aite bodaboda, atembee mitaani, mashabiki wanamuona kwa bodaboda, anakatiza mitaa, anaenda studio. Yuko kwenye record kubwa, mtu ambaye anamiliki maviete, anamnunulia magari ya kifahari Kajala, msanii wake anapanda bodaboda, kweli anampokonya gari?
yeah. Kwa nini gari si anayo?
Alimpokonya.
Unajua alimponya kwa sababu gani? Mtoto unayemlea, ukimwambia huu ni muda wa kufanya kipindi, afanye kipindi. Huu subiria na kujibu swali lako.
Sasa kama
Sawa. Huu ni muda wa kulala, lala. Huu ni muda wa shule, shule.
Huu ni muda kuingia studio. Sawa? Sasa Anjella alijikuta na kazi kubwa ya kuzurura kuliko kuingia studio. Umenisoma? Unamwona Ibra? Ibra atoke bila ratiba. Yeye mwenyewe tu ameshajua kabisa kwamba hapa lazima nitoke kwa ratiba. Hata akienda kununua pizza, kwa sababu anaendana na vipengele vya mkataba vinavyoongea. Sasa wewe kama Anjella muda wote unazurura mtaani, sawa bana? Unafikiri sisi huku kwenye lebo sisi tunakuhisi vipi? Ndio maana tukaamba sasa tunapenda kuzurura. Weka clown hapa.
Kwani unapompa mtu kitu, kwa sababu tunajua kwamba alivyopewa pale pewa kama zawadi. Kwani ile gari ilikuwa iko chini ya uongozi wa lebo au alipewa kama hii ni gari yako, msanii wetu, hii gari yako, vyeti vyote vyako? Kwa nini unampa mtu kitu afu unakichukua?
Wewe mtoto wako unamnunulia gari? Magari sana yakuta uwanja anatembelea.
Msanii wake
Subiri sasa. Mtoto wa kwako wewe unaweza ukamnunulia gari wakati uwani kuna magari zaidi ya matano? Ukanunua gari ya nini? Si ufujaji wa pesa huo? Funguo si ziko sebuleni?
kama analitaka ambalo yeye analitaka yeye.
Huwezi kuendesha falu yule, huwezi kumwendesha yule tembo mweusi, huwezi kumwendesha tembo mweupe wakati gari yako nalo.
Unataka
Huyo mwenyewe Kajala, sio bana, tumempa range. Umenyelewa? Yule tembo mweusi amuhusu. Tembo mweupe amuhusu. Maana yake magari yako, kuna gari yako range nyeupe na range nyeusi.
Unataka useme kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wale watu ambao wanasemwa, walikuwa wanasemwa zamani mameneja kipindi hicho kwamba wanatoa magari kwa wasanii wao lakini hawapi kadi za magari. Yaani ni magari ile kusema nimekupa kumbe ni uongo. Siku ikitokea kutokea akalichukua. Kwa hiyo Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao pia wanakandamiza wasanii wao.
Hamna lebo,
Kwa sababu hawatoi kadi, hawamkabidhi msanii kama hii ni yako kabisa.
hamna lebo, chukua hii. Hamna lebo duniani, chukua hii. Hamna lebo yoyote duniani itike kuchukua we mtaani ikakuendesha ikakupeleka yadi ikakununulia gari ikakwambia kadi ya kwako. Sawa, ile ni biashara mjomba. Lebo yoyote duniani, G Unit, Cash Money, lebo zote za kina nani sijui za kina 69 magenge yao. Sawa? Ukisha sainiwa mjomba, upelekwe room yadi sijui ukachukua gari, upelekwe dukani ukanunue nguo. Kuna taratibu mjomba. Umenisoma? Sasa kama ndo hivyo, wangapi watakaye kuja watanunuliwa magari na wangapi watakaondoka wataondoka na magari? Unakumbuka Magufuli mara mwisho aliongea nini? Wabunge wote miaka 5 ukishamaliza, kama hujachaguliwa acha V8 bungeni. Kwa sababu ukiondoka nayo mnaipa serikali nini?
Sasa mbona
Hasara. Ndio maana nakuja hapo hapo. Sawa? Kwamba hata Anjella alivyokuja alikuja na pikipiki, hakuja hata na kitu. Hata Ibra hakuja na kitu. Sawa? Ila wamekuja sehemu ambayo inawalea vizuri. Sawa bana, wanaimba mziki mzuri, lazima tuwape kitu na wao wajue kwamba wanathaminika kwenye lebo. Sawa? Sio kila anayekuja tumpe gari jomba.
okay, Ding'ano, unapozungumzia hivyo ni kwamba kipindi Harmonize anaingia Wasafi alikuwa hana chochote, lakini alivyoondoka aliondoka na magari ya kifahari, ma V8, alikuwa na mali nyingi sana.
Tutanunua magari mangapi?
Kwa hiyo watakaoniambie vile pia angepokonywa Harmonize.
Kwa sababu gani nakwambia? Wasafi walikuwa hivi, wakikusainisha kodi ya nyumba na kulipia wao na wanakupa gari. Ile gari unailipia. Sawa? Ile gari unailipia kwa sababu kumbuka wewe na management yako. Diamond ni bosi tu. Sawa? Kwa hiyo kwenye ile 100% akichukua 60 akikuachia 40 anakupigia simu. Bana wewe unakumbuka nimechukua asilimia zangu. Poa bosi. Kwa hiyo Harmonize alikuwa ameanza kujipanga toka kipindi iko kule. Sawa? Na ndo maana kama una kumbukumbu Harmonize mpaka anahama hajaondoka na gari ya Wasafi. Alipiga zile gari zote hela. Akawalipa hela zao. Akanunua magari ya kwake yeye kama yeye. Na ndo maana mpaka alivyoondoka akaondoka na V8 yake ile nyeupe na ile gari nyingine kufunuka funuka. Sawa? Akaondoka na gari ya Wasafi pale. Wala na kadi ya Wasafi. Kipindi yuko Wasafi, yale magari yao aliuza yote na akawalipa pesa zao. Sawa? Na akaachana mambo ya kulipiwa kodi. Akaenda kupanga nyumba anayejua yeye na mpenzi wake Sara. Akanalipa mwenyewe na Mandinga ana kadi ya Wasafi, sawa bana, wale seni za Wasafi. Sawa? Na ndio maana alivyoondoka hakukuwa na kashikashi. Kwamba acha gari, acha pikipiki, acha bajaji, alishajua kwamba haya mambo yatatokea. Ndio maana alijitengeneza mapema kabla hajaondoka. Akapiga hela yale magari yao, akawalipa magari yao, akaachana zile kodi zao anazomlipia, akaenda kupanga na kujua yeye. Na yale magari akawa kwake yeye kama yeye. Maana yake kwamba akiondoka tu hataki kila labda mumdai pesa. Na kwa alivyoondoka sio amedai pesa tu.
Sasa kwa nini Harmonize asiwafanyie hivyo wasanii wake kwamba walipe kidogo kidogo?
Wamedai gari.
Kwa nini awekee vizingiti kama hii gari nimekupa? Yaani anawatengenezea mazingira ya kwamba wanapogombana, wanapokosana wapokonye. Kwa nini yeye alitengenezea mazingira ya kulipa kidogo kidogo?
Tungetaka pesa bilioni 1 za Anjella ambazo ametoka. Kwani Anjella amekuja mkataba?
Tuzo yapo kwenye magari kwanza.
Tunakuja hapo hapo.
Tungetaka pesa. Sawa? B moja tunanunua gari gani? Si gari kubwa thamani. Sawa? Au tungetaka milioni 200, tungechukua hata V8. Tungechukua milioni 150, si hata Range Rover tungempa Ibra. Au sio? Kwa nini tuje kuforce kwenye clown? You know what I'm saying, my friend? Tumeshakuambia kwamba, au sio bana, ukiwa kwenye biashara ya mtu yoyote, nidhamu ni smart. Sawa? Hata kama ningekupa nimekupa nyumba na kadi juu na leseni. Kama hujafanya kazi yangu kiufanisi, hiyo nyumba sio ya kwako. Kwa sababu wanakuambia tunafanya kazi kwa jasho. Sawa? Sasa kwa nini wewe uko kwangu unafanya kazi kwa maji ya baridi? Wakati umeshaambiwa ukifanya kazi kwa jasho ndipo umeelewa? Si unanielewa? Kwa hiyo Anjella, narudia tena, alivyoondoka unachokionja hapa hiyo gari hiyo, nenda kamuoje, utamkuta nayo, sawa? Na kadi yake juu tumemgea, hataki shida, sawa bana?
Lakini
Na akaunti yake imevimba mchele, sawa? Na nyimbo zote na hatimiliki zote, sawa bana, tumemwachia family life. Hatutaki 1 mia, hatutaki hata senti 5, kwa sababu kuna watu wengine wamedai watamsaidia. Kuna watu wengine wamedai wana pesa zaidi ya Harmonize. Harmonize ana njaa, Harmonize hana hela. Basi sisi tulipofikia kwa Mwenyezi Mungu inatosha inshallah. Tumewachia wao waendelee na kumwendeleza na kipaji. Wamemnyang'anya gari. Wamemfanya hiki. Sawa, tulivyoachana naye. Gari sana nayo. Pesa sana nazo. Nyimbo tumemwachia. Kauni sana nayo au tumeacha pale lebo? Leboni.
hana, inasemekana hana hata bodaboda hana.
Anayo baba. Nenda kwao. Nimekuambia hivi, tumemchukua kwa baba yake na mama yake. Sawa? Kwa hiyo hata mali ambazo tunatakiwa Anjella hamiliki, hatuwezi kumpa Anjella. Kwa sababu bado Anjella mpaka sasa hivi masikio yake, si ndio bana, yameshikwa na machawa. Masikio yake yameshikwa na media. Masikio yake yameshikwa na mafansi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Anjella anashindwa afanye lipi? Kwa sababu filimbi zimekuwa nyingi na bado umri wake ni mdogo. Ndio maana kama tulimchukua kwa baba na mama, uongozi nao umerudi kwa baba na mama, au sio? Kwamba bana, tumekaa na mtoto wenu kwa kipindi fulani, sawa bana, mtoto wenu kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ila hivi vitu tukisema tumkabidhishe yeye, kutokana na filimbi zinazopigwa masikioni mwake, kuna vitu vingi vinaweza vikatokea.
Okay.
Aidha anaweza akapagawa, aidha anaweza akafeli. Kwa hiyo tulichokiona sisi, tulichokipata sisi, alichokichuma mweneno hichi hapa. Sawa bana, mtamuita mweneno, mtakuja kuongea naye.
Okay, Ding'ano unamtetea Anjella kama vitu ameondoka navyo. Na ili
Simtetei Anjella. Namteteaje mtu msaliti ambaye ametumika upande wa pili? Nazungumza ukweli. Kama kumtetea Anjella maana yake Anjella ni snitch. Sawa? Kama Sala ambaye alikuwa mke wetu, lakini mwisho wa siku Anjella alichokifanya ana haki. Sawa? Alichokifanya ana haki ya kuadhibiwa na amejiadhibu mwenyewe, sio sisi.
Okay. Ilikuwaje kwa Country Boy? Naye mbona gari aliliacha? Na Country Boy aliongea kabisa kama mimi gari nimeliacha.
Country, sawa bana, wakati siku ile anapewa gari, sawa bana, uongozi wake na uongozi wetu, sawa. Country kwanza mwenyewe hakuitaka ile gari. Sawa? Ila hapa naweza kumwambia kwa sababu umekuja kwangu kunisupport, sawa bana, chukua hiki kilichopatikana. Umeelewa? Utajua wewe kutembelea au kutotembelea. Kanti yule ni mchizo wake, unajua Harmonize toka iko safi. Long time ago. Hapa ndio maana mpaka kesho ni washikaji. Sawa? Na Kanti mpaka alivyoondoka tulimfanyia party kama unakumbuka. Sawa bana? Na ndio maana Kanti alivyoondoka akauambia uongozi kwamba kama mimi nilikuwepo hapa na uongozi ulinisamini ukanipa kile kitu uhitaji wangu ninachokihitaji, basi ninaamini hichi kidogo nilichopewa na Harmonize na kiacha ili hateke kuja naye, si ndio bana, hawe na urahisi wa kusupport nini chama. Kuna tatizo gani?
Kili na Chidi waligoma kufanyiwa sherehe na Harmonize kwa sababu waliona ni unafiki. Haiwezekani mimi niondoke sina chochote afu nifanyie sherehe.
Ndio ya Anjella. Nimekuambia hivi, huu mziki ni vita. Ukifeli, ukipita kushoto sisi tunapita kulia. Chiji na Kili ni wale wale. Sawa bana? Umeelewa? Chiji na yani alichokifanya Chiji na Kili ndicho alichokifanya nani? Anjella. Unajua upande wa pili au machawa wanajaribu kuijaribu Konde Gang. Wanajaribu kumharibia Harmonize. Pasipo wasanii wa Harmonize wenyewe kujielewa. Mnasoma? Wanajua tukimchomoa Chidi na Kili, si ndio bana, tutampoteza Harmonize. Kumbe hamumpotezi Harmonize. Hawaipotezi lebo, wanawapoteza hawa kizazi ambacho Harmonize anataka kisogeze mbele. Sawa? Anjella naye wakaona kama tunajaribu nini? Konde au tunamharibia Rajabu asiwepo kwenye ulimwengu wa muziki. Sawa bana? Wamemharibu mtoto wa watu. Umeelewa? Mwisho wa siku analia machozi ya damu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo wao ndio ambao wanaharibu vipaji. Sawa? Wale hawawezi kumshusha Harmonize, wameshindwa. Na ndio maana wanajaribu kucheza cheza na hivi visanii vyetu vya chini vichanga. Na kwa sababu akili zao finyo wanafanya mambo ya ajabu. Umesoma?
Lakini lile dudu jeusi wamelishindwa. Na ndio maana sasa wanacheza na mara sijui na sasa hivi mara wanamzungumzia Paula, mara sijui wanamzungumzia Kajala, mara sijui sasa hivi watakuja na Ibra.
Inasemekana kwamba Harmonize anapendelea, ana upendeleo, anampendelea sana Ibra, na ndio maana mpaka wasanii wengine wameondoka, Country Boy, Killy, Chidi na Anjella. Harmonize anampendelea sana kwa sababu ni msanii ambaye anatoka naye sehemu moja. Hao wengine sio wasanii ambao wanatoka nao nyumbani kwao. Kwa hiyo kuna upendeleo fulani ambao unaendelea, tumeona hata kwenye promotion Ibra anapata promotion nzuri sana ya kazi zake tofauti na wasanii wengine. Hata ukija kwenye baadhi ya maendeleo, ukimwangalia Ibra ana maendeleo kuliko wasanii wengine. Kwa hiyo kunaonekana kama kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa. Hata kwenye show Ibra anapata show nyingi sana tofauti na wasanii wengine. Na hiyo inaonekana ni lebo ambayo imebezi upande mmoja, yani nyumbani kwanza, yani nyumbani kwanza Ibra kwa sababu anatoka naye nyumbani. Lakini pia hata kwa wafanyakazi ambao wapo ndani ya Konde Gang, ukiangalia inasemekana wengi ni watu ambao wanatoka nyumbani kwa Harmonize, na ndio maana watu wengine wanaona sisi kama hatuna mamlaka hapa, kwa sababu watu wakikaa wanakusema kwa kilugha ambacho wewe huelewi. Watu wanaongea pale kilugha.
Waende kwenye mamlaka. Mbona jibu dogo tu.
Mamlaka gani?
Yaani mimi nishindwe kumpenda mtu wa nyumbani nikupende mtu wa Kigoma, inakuja akilini? Si hapa tumekuja mjini kutafuta pesa. Kesho na kesho kutwa mimi nikishanguka Ibra anachukua gari ananipeleka nyumbani. Umenyelewa sijui? Sijui unanielewa? Sijui unanielewa manangu?
Sasa mbona Diamond aliweza kumsaidia Harmonize, na ikiwa Harmonize sio mtu wa nyumbani kwao?
Diamond hajamsaidia Harmonize.
Amewasaidia akina Zuchu, akina Mbosso, akina Rayvanny.
Zuchu amsaidii, Zuchu ni demu wake.
Okay, akina Rayvanny anawasaidia watu ambao sio wa kwao.
Maana yake anapona. Huwezi kumsaidia mtu kamlipisha mamilioni ya pesa, hapo hujamsaidia ndugu yangu.
Basi ndio lebo zote duniani ziko hivyo.
Hamna, mbona Harmonize hajamlipisha nani? Anjella, mbona Harmonize hajamlipisha Killy na Chidi?
Inawezekana ni aibu ambao anaogopa kudai kwa sababu huku tayari alishazungumza kwamba
Aibu ya nini? No. Kwenye biashara ya pesa hamna aibu.
Lakini tumezungumzia umetoka kuzungumzia kama G-Unit, huwezi kutoka hivi hivi malebo kama.
Tusidanganyane. Ndio maana nimekuambia hivi, sawa bana, kwenye swala la biashara tusidanganyane. Hata mamangu mzazi ukila mkataba utalipa langu. Atupo kwenye umama. Umenisoma? Au utakawa mzee ukitaka pesa yangu tutaandikishiana, mwisho wa siku lima korosho zako nipe langu.
Kwa hiyo ndani ya Konde Gang upendeleo upo kweli kwa watu wa nyumbani.
Sio upendeleo. Ukiwa na nidhamu unapendelewa. Ukiwa na heshima unapendelewa. Ukiwa na busara kazi inafanyika.
Unataka uniambie kwamba Konde Gang, unataka uniambie kwamba Konde Gang watu wa nyumbani kwa Harmonize wana nidhamu kuliko watu wanaotoka sehemu nyingine?
Ibra tumiki. Ibra tumiki na ndio maana anapendwa. Ibra tumiki. Wewe umeshaona Ibra anatumika. Ibra mara mwisho akitaka kutumika ni Mariam Odemba hapa. Sawa? Watu wakasema anatafuta kiki kidogo kwa Odemba, Harmonize kaizima. Bado muda wake wa kufanya hivyo vitu. Odemba ni mtu wa upande wa pili, wakitaka kumtumia kwa tuharibie si brand. Ndio maana tukamwambia Ibra koma, stop. Acha. Ingia studio toa ngoma. Achana kuposti posti hawa mbwa. Unaposti mtoto wa kike kazeeka. Wa nini yule? Anataka arudishwe mjini kupitia nini? Konde, kama alivyorudishwa H Baba. Vile vile tutaki sasa hivi. Sawa? Kajala huyu mke wetu. Unakumbuka Kajala kabla jana Harmonize? Ulikuwa unamsikia wewe kwenye Bongo Movie. Lakini alivyokuwa na Harmonize ndio akarudi kwenye media. Tukapiga chini, tukamrudia. Si ndio yule pale sasa hivi? Ana followers kibao. Ana followers kupitia Konde Gang. Umenisoma sijui? Kwa hiyo hata yule Odemba akitaka kurudishwa mjini kupitia Konde Gang, tukagutuka mapema, H Baba tumemtoa chini tumemleta wapi mjini? Yule sasa anatusulubu. Mnasoma sijui? Kwa hiyo Mariamu naye akitaka tumtoe chini tumlete mjini, atusulubu na yeye. Sawa? Kama anavyotusulubu chini na Kidi. Sawa bana, kama anatusulubu Anjella, Anjella tumemtoa kwenye mchanga. Leo hii kweli wa kuongea na wale upande wa pili machawa, ana akili kweli yule? Maana yake kwamba yeye mwenyewe ndo amejisaliti. Sawa? Na yeye mwenyewe ndo amejiengua. Sawa? Na yeye mwenyewe ndo amedai mkataba. Tumevunja, tufanyaje sasa?
Inasemekana kwamba moja kati ya kitu ambacho pia kimemfanya Harmonize akasirike ni Anjella alitoka akaenda club, lakini alivyoenda club akakutana na mtu anaitwa Tajiri Kinasa Msukuma. Alitoka naye usiku huo na kwenda kulala naye hotelini. Inasemekana alitoka kimapenzi na Kinasa Msukuma. Harmonize ikamfikia, inakuwaje unatoka na Kinasa Msukuma na ikiwa Kinasa Msukuma ni memba wa Wasafi?
Ndio nikuuliza wewe, kwa umri wa Anjella ni wa kufanya mambo? Ndio ujue kwamba kuna madudu ndani yake na kwenye ubongo wake. Kwa umri wa Anjella tulivyomtoa sisi chini, si ndio? Umaskinini, kumtoa kwenye lindi la shida, tumlete huko tumsapoti, tumpeleke juu, umri wake ufike salama, afya yake ikae sawa, ndo aweze kujishirikisha kwenye mambo ya anasa. Umri wa Anjella wa kujishirikisha na anasa na vibopa kama hivyo. Na upo kwenye level hapo.
Lakini Tajiri Kinasa
Sawa, hapa tumuunguzini Hapa tumzungumzie Kinasa kama ni maskini. Sawa. Sawa, tufanye ni tajiri. Na yeye ni mwanaume, hatuwezi kumlaumu sana hisia.
Mapenzi utampangiaje mtu wa kuwa naye?
Ndio nakuuliza wewe, kwa umri wa Anjella wa mapenzi? Kwa umri wa Anjella ambaye tumemchukua kwa wazee wake, sawa? Tumemweka kwenye lebo tunamlea. Anjella wa kwenda klabu na kutoka na huyo Kinasa Msukuma, ndio nikuulize wewe.
Kwani sikiza Ding'ano. Umri ambao alikuwa nao Paula na umri ambao yuko nao Anjella, nani ni mkubwa kiumri?
Paula na Anjella ni vitu viwili tofauti. Sawa? Kumbuka Paula ametoka kwenye maisha ya hela. Sawa? Anjella ametoka kwenye maisha kama maisha tunayotoka sisi. Ni vitu viwili tofauti. Sawa? Paula yupo kwenye media toka yuko tumboni. Anjella yupo kwenye media huu mwaka wa 3. Umenyelewa sijui? Ndio nakuuliza wewe. Upo kwenye lebo ya Konde Gang. Unachukua crown tuliokupa. Unafungua gate, unaenda club. Ukienda club unaenda kukutana na maharamia kama hao wamekuchukua, wamekupeleka sehemu tofauti. Sisi hatujui huko kitakutokea nini. Kumbuka muda wote tumekutoa kwenu na tumekuchukua kwa ridhaa ya wazazi wako. Wewe usiku mtutoroka sisi. Umeenda klabu. Ulivyoenda klabu hujarudi nyumbani. Umeenda kulala sehemu tofauti na matajiri, au sio bana, na wanaotumika upande wa pili. Kama Konde Gang, itoa uamuzi gani jamangu? Yaani kama wewe mzazi unafanyaje? Ndio maana nimekuambia hivi, huyu mtoto hana akili. Amelewa na media, amelewa na ustar. Ana miaka 3 tu kwenye game, kashalewa. Sawa? Inafika kipindi anatembea na watu, hata mastaa wa kike walioanza game kitambo hawajawahi kutembea nao hao watu. Na hawajawahi kuwagusa hao watu. Lakini huyu mtoto wa kike ameenda kumgusa huyo mtu. Ndio nakuuliza wewe kama mzazi, utamfanya nini kama ni mwanao?
Unataka useme kwamba Kinasa Msukuma amemharibia future Anjella.
Hatuwezi kusema kwamba Kinasa Msukuma akamharibia future Anjella. Amejaribia mwenyewe future Anjella. Kinasa ni binadamu, ni mtoto wa kiume. Sawa bana, anapopata hisia zake akimwona mtoto wa kike pesa naye anachukua na nunua. Popote panaweza akachukua demu anayomtaka yeye, si pesa anaongea. Kwa hiyo maana yake yeye ndo ameuza utu wake, sawa bana. Na yeye ndo amejaribia, na yeye ndo amemwaga mchele. Kama amemwaga mchele, watu wamemwaga maharage, au sio bana? Ndio maana nikakwambia anapenda kuzulula baada ya kuingia studio. Sawa? Pale ndani Konde Village kuna kila kitu. Unaenda klabu kufanya nini? Mule ndani kuna kila kitu chenye hii dunia.
Sasa ameenda na mshikaji wake Kinasa Msukuma.
Umeniambia ameenda klabu kakutana na Kinasa, hajaenda na mshikaji wake na Kinasa. Umeniambia ameenda klabu amekutana na Malamia wamemchukua. Sawa bana? Hajarudi wapi? Nyumbani. Sawa? Bosi wake muda huo hajui huyo yuko wapi. Sawa? Tufanye akarudi asubuhi. Ndio ninakuuliza unatokea wapi? Utanijibu nini? Unataka nimfukuze kazi hapa mlinzi kwa upumbavu kwako wewe? Wewe ndio utaondoka. Mlinzi anaendelea na kazi. Sawa? Maana yake kwamba Anjella ana vitu vingi ambavyo anavifanya. Kama Konde Gang ilikuwa inamvumilia vingi sana long time ago. Na kama una kumbukumbu, Anjella sio kutoka leo. Labda nikuvujishe siri. Anjella itakiwa aondoke kati ya Chidi na Kili, na yeye atakiwa aondoke. Unasoma? Tena inawezekana katika kundi Chidi na Kili, au sio bana? Hapa kitaka kuondoka Anjella na Chidi, Kili akitaka kubaki. Unasoma? Lakini hao wote wakajikuta wamekaa chungu kimoja wanaiva. Team. Unasoma sijui? Na ndio maana hata Anjella tukambakisha, labda anaweza akajirekebisha. Sawa? Kwa sababu aliomba samani. Na wazee wakaomba samani, tukakausha. Unasoma? Sasa kumbe wakati akina Chidi na Kili wameondoka kwenye huu upepo hapa katikati hapa, yeye akatumia hapa pa kutumika. Ndio maana nakwambia alikuwa anaondoka kwenye geti mara kwa mara.
Aenda kukutana na Kinasa Msukuma.
Sijajua anaenda kukutana na Kinasa Msukuma, anaenda kukutana na kina Baba Levo, anaenda kukutana na kina Mwijaku, sijajua. Lakini mwisho wa siku akajikuta mwenyewe anajaribia. Sawa? Kwa sababu kufanya nini? Unalelewa, upo kwenye lebo. Sawa? Hayo mambo ukitaka kuweza kufanya mambo binafsi toka kwenye lebo ukafanya mambo yako, lakini kama upo kwenye lebo haina ujanja. Rayvanny yule pale anashindwa kufanya mambo mengi sasa hivi ya kimuziki mpaka amalize nini? Mkwanja. Hata Harmonize alivyotoka Wasafi alishindwa kujiprove vitu vingi kipindi kile mpaka amalize nini? Pesa. Alivyotoa pesa si yule kasimama, au sio bana? Katengeneza lebo yake, katengeneza usanii wake, maisha yanaendelea na ana kila kitu ambacho kipo upande wa pili.
Mbona Diamond anaishi vizuri na Zuchu? Harmonize ameshindwa kuishi vizuri na Anjella.
Harmonize Zuchu sio Anjella, sio demu wake. Harmonize Zuchu hawezi kumshika tako. Harmonize Anjella hawezi kumshika tako. Harmonize Anjella hawezi kumchumu. Diamond yeye anamshika tako, si chakula chake? Au sio bana? Ni chakula chake. Ni yepo lake, ni nyanya yake, anaiunga muda wote, anakula muda wote, na ndio maana popote alipo yupo.
Au Harmonize alikuwa anamuonea wivu Kinasa Msukuma sababu naye alikuwa anataka na yeye nafasi yake.
Sasa Harmonize ameonea wivu kwa Anjella wakati yeye mwenyewe anadumwana mle ndani.
Siku alikuwa anampangia mipango.
Ah, no. Tena huyo kama Kinasa, kama ingekuwa anampangia mipango mizuri Anjella, basi ingekuwa vizuri zaidi.
Kwa sababu
Huyo Harmonize kena alikuwa anampigia mipango Anjella kwa sababu akamuona katoka na Kinasa ndio maana akaumia.
kumbuka kwamba Harmonize ni bosi. Harmonize hawezi kuumia Anjella kutoka na Kinasa. Sawa? Yaani kwanza ni vitu viwili tofauti. Zaidi zaidi kwanza, zaidi zaidi kama ingekuwa ina ukweli ndani yake, basi ingekuwa vizuri kwa sababu ingekuwa na msupport kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu kumbuka Harmonize pale bosi, Anjella management yake, sawa? Ibra na management yake. Umenisoma sijui? Kwa hiyo kama huyu mtu tunayemtaja hapa kama ingekuwa kweli kuna ukweli ndani yake, basi ingekuwa na msupport na sisi tungeenjoy kwamba tumempata mtu ana support mwenye pesa. Umenisoma sijui? Lakini sidhani kama ina ukweli ndani yake. Umenisoma sijui? Na yule jamaa anajitambua bwana, hawezi kufanya vitu vya ajabu ajabu. Na katika mtu ambaye unaona bwana anaongea vitu vya ukweli, huyu jamaa tunayemzungumzia hapa. Diamond akiharibu anachanwa, Harmonize akiharibu anachanwa, Alikiba akiharibu anachanwa. Juzi juzi amesifia hapa albamu ya Harmonize.
Kinasa msukuma.
Umeelewa sijui? Anakuambia albamu mzuri. Acha tuongee ukweli wa Tanzania, tuache chuki. Kuna chuki.
Tajiri ana hela.
Kwani pesa zake ndo anashindwa kuongea ukweli? Mimi nadhani mwenye pesa ndo anaongea uongo, si ndio? Lakini kwa nini mwenye pesa kaongea ukweli? Kaongea ukweli, upande wa pili umekasirika. Sasa unakasirika nini? Albamu kweli tamu. Albamu imepita, wanakuja kuleta mambo ya yani wanaacha kuizungumzia albamu, wanaanza kuvujisha sijui voice za Anjella, mara sijui Anjella njoo huku, Anjella nitakusaidia, wanaikwepa hiyo albamu. Wanavyomzungumzia Anjella kumbe ndio walionipiga teke nini? Albamu. Na albamu imevunja rekodi. Na upande wa pili hamna albamu iliyovunja rekodi kama ya Harmonize safari hii. Sawa? Na huyo babao huyo Mwambino mpaka sasa hivi ana albamu ngapi? Toka anze kutoka ana miaka 10 na ngapi sasa hivi kwenye game? Ana albamu ngapi? Mtoto wa watu ana miaka 4 tu kwenye game. Ana albamu 3. Kwa ndo mziki na albamu ndio inakusogeza mbali. Hata wasanii wenzetu wa mbele, albamu ndio kila kitu. Uimbe ujinga, utukane, ufenyeje, lakini albamu mzungu akisikiliza anajua huyu msanii. Single haziendi kokote. Single watu wanasikiliza wiki mbili tu imepotea jomba. Lakini albamu hata mzungu anaposema mikataba na albamu ngapi? 3, anashtuka. Lakini mimi nina single tu 4, alafu nasema msanii mkubwa.
Bwana, neno moja la mwisho kwa hizi vitu ambavyo vinazungumzwa sasa hivi, unaweza kuongea vipi kwa mashabiki wa mziki ambao wana mkubali Harmonize lakini pia wanasherehekea mziki mzuri Tanzania?
Kwanza mashabiki wote wa Konde Gang lazima mtambue dunia sasa hivi, haswa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, habari ya mjini ni Harmonize. Na bila Harmonize watu mjini hawaendi. Bila Harmonize watu hawali. Bila Harmonize watu usingizi hawalali, kwa sababu upande wa pili Diamond hana mpya. Diamond watu washamchoka na Zuchu wake. Wameshikana viuno, wameshikana nini. Kwenye mziki mzuri kundiko ambako sasa hivi mti unapigwa mawe. Kwa hiyo Team Konde tusimame, Team Konde tusiteteleke, Team Konde kama tulivyotoka kwa Mwambino tukaupiga mwingi, tuendelee kuupiga mwingi mpaka sasa hivi. Na albamu ya mwisho, mashabiki wa Team Konde, mashabiki wa Harmonize, tuingie kozi. Hatutaki kuimba Kiswahili safari hii. Kwa hiyo usijua Kiingereza ingia kozi. Unajua Kiingereza kidogo kaongeza ongeze maujanja, tunakoenda ni kimataifa zaidi. Kwa hiyo upande wa pili waongeze machawa, kwa sababu kuna vitu vinakuja zaidi ya hivi. Anjella tumeshaachana naye, tujue sasa watazungumzia nini? Wataanza kumzungumzia Ibra, wataanza kumzungumzia Kajala, tunasubiri. Na hamna wa kuishusha Konde Boy, na hamna wa kuishusha Team Konde Village, hamna, kwa sababu upande wa pili wameshafeli. Wanatumia kina Baba Levo, akina Mwijaku, masa hivyo mia mia sijui akina Mandonga sijui, hadi Mandonga sasa hivi anaitwa sijui. Hii yote kutafuta tafuta chachu, na bado waandishi hawaendi kwa Mwambino kwa sababu hana mpya. Umeelewa sijui? Mpya zote zipo kwa Konde Boy. Na msalaba wake ataubeba. Na tuubebe kweli huu msalaba. Huu msalaba tumeshajitwisha huu. Kwa hiyo habari ya mjini Harmonize upande wa pili mtuache. Wewe Chimama fanya mambo yako. Wewe sijui Mwijaku sijui, si ndio bana? Lea familia yako, sawa bana. Kama mwanaume uweze kukaa nyumba ya kupanga afu unajifanya unazungumza watu waliojenga maisha yao. Mwijaku unayekaa nyumba ya kupanga na kodi alikuwa analipa Harmonize, pesa mkeo ya kusuka alikuwa anatoa Harmonize. Safari hii tumesha kupiga biti, kausha. Habari za kusema namkubali dogo huyu, namkubali dogo huyu. Sisi hatukuhitaji wewe unamkubali nani? Wewe endelea na mambo yako ya uchawa uchawa, au sio bana? Pangisha vyumba vyenu kama mnavyoongea hivyo, kwa sababu nyinyi madalali wa vyumba mjini tunafahamu. Vile viwanja vya Kimbiji hivi mnajifanya kwenda kule, mnajifanya mnapiga piga picha, mnaita waandishi wa habari nini. Nyinyi sio madalali wa viwanja. Nyinyi madalali wa vyumba vya mjini tunafahamu. Sawa bana. Kwa hiyo fanyeni maisha. Habari za kumfuatilia Harmonize, mtu ambaye anaongea na rais, anaongea na mawaziri na marais wa nchi za nje, wengine mpaka wa ndani. Huyu sio mtu wa kawaida. Nyinyi chezeni na Zuchu, chezeni na Mwambino wenu, chezeni na Wasafi yenu. Habari ya mjini, Team Konde. Team Konde, Albamu isogee. Tusitishwe na vichwa vya habari, tusitishwe na upumbavu pumbavu wa Anjella wala nini. Habari ya mjini nimeshaweka sawa. Anjella mwenyewe ndo kafeli, Anjella mwenyewe ametumika upande wa pili, na Anjella mwenyewe ndo amejiengua. Hatutaki lawama. Tulikomtoa, tulikomweka, kwetu sisi inatosha, Mwenyezi Mungu atatulipa. Asogee mbele mbele, afanye mambo yake. Ukimwaga ugali, tunamwaga mboga. Ukimwaga mboga, tunamwaga ugali. Kushoto, kulia. Anjella, fanya mambo yako. Hatuna time na wewe. Sawa bana? Push it. Kufanya nini? Unalelewa, upo kwenye lebo. Sawa? Hayo mambo ukitaka kuweza kufanya mambo binafsi, toka kwenye lebo ukafanya mambo yako. Lakini kama upo kwenye lebo haina ujanja. Rayvanny yule pale anashindwa kufanya mambo mengi sasa hivi ya kimuziki mpaka amalize nini? Mkwanja. Hata Harmonize alivyotoka Wasafi alishindwa kujiprove vitu vingi kipindi kile mpaka amalize nini? Pesa. Alivyotoa pesa si yule kasimama. Au sio bana? Katengeneza lebo yake, katengeneza wasanii wake, maisha yanaendelea na ana kila kitu ambacho kipo upande wa pili.
Mbona Diamond anaishi vizuri na Zuchu, Harmonize ameshindwa kuishi vizuri na Anjella?
Harmonize Zuchu sio, Anjella sio demu wake. Harmonize Zuchu hawezi kumshika tako. Harmonize Anjella hawezi kumshika tako. Harmonize Anjella hawezi kumchumu. Diamond yule anamshika tako si chakula chake? Au sio bana? Ni chakula chake. Ni epo lake, ni nyanya yake, anaiunga muda wote, anakula muda wote, na ndio maana popote alipo yupo.
Au Harmonize alikuwa anamuonea wivu Kinasa Msukuma sababu naye alikuwa anataka na yeye nafasi yake.
Sasa Harmonize ameonea wivu kwa Anjella wakati yeye mwenyewe anadumwana mle ndani.
Sikuta alikuwa anampangia mipango.
Ah no. Tena huyo kama Kinasa, kama ingekuwa anampangia mipango mizuri Anjella, basi ingekuwa vizuri zaidi. Kwa sababu
Huyo Harmonize alikuwa anampigia mipango Anjella kwa sababu akamuona katoka na Kinasa ndio maana akaumia.
kumbuka kwamba Harmonize ni bosi. Harmonize hawezi kuumia Anjella kutoka na Kinasa. Sawa? Yaani kwanza ni vitu viwili tofauti. Zaidi zaidi kwanza, zaidi zaidi kama ingekuwa ina ukweli ndani yake, basi ingekuwa vizuri kwa sababu ingekuwa na msupport kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu kumbuka Harmonize pale bosi, Anjella management yake, sawa? Ibra na management yake. Umenisoma sijui? Kwa hiyo kama huyu mtu tunayemtaja hapa kama ingekuwa kweli kuna ukweli ndani yake, basi ingekuwa na msupport na sisi tungeenjoy kwamba tumempata mtu ana support mwenye pesa. Umenisoma sijui? Lakini sidhani kama ina ukweli ndani yake. Umenisoma sijui? Na yule jamaa anajitambua bana, hawezi kufanya vitu vya ajabu ajabu. Na katika mtu ambaye unaona bana anaongea vitu vya ukweli, huyu jamaa tunayemzungumzia hapa. Diamond akiharibu anachanwa, Harmonize akiharibu anachanwa, Alikiba akiharibu anachanwa. Juzi juzi amesifia hapa albamu ya Harmonize.
Kinasa Msukuma.
Umeelewa sijui? Anakuambia albamu mzuri. Acha tuongee ukweli wa Tanzania, tuache chuki. Kuna chuki.
Tajiri ana hela.
Kwani pesa zake ndo anashindwa kuongea ukweli? Mimi nadhani mwenye pesa ndo anaongea uongo, si ndio? Lakini kwa nini mwenye pesa kaongea ukweli? Kaongea ukweli, upande wa pili umekasirika. Sasa unakasirika nini? Albamu kweli tamu. Albamu imepita, wanakuja kuleta mambo ya yani wanaacha kuizungumzia albamu, wanaanza kuvujisha sijui voice za Anjella, mara sijui Anjella njoo huku, Anjella nitakusaidia, wanaikwepa hiyo albamu. Wanavyomzungumzia Anjella kumbe ndio walionipiga teke nini? Albamu. Na albamu imevunja rekodi. Na upande wa pili hamna albamu iliyovunja rekodi kama ya Harmonize safari hii. Sawa? Na huyo babao huyo Mwambino mpaka sasa hivi ana albamu ngapi? Toka aanze kutoka na miaka 10 na ngapi sasa hivi kwenye game? Ana albamu ngapi? Mtoto wa watu ana miaka 4 tu kwenye game. Ana albamu 3. Kwa ndo muziki na albamu ndio inakusogeza mbali. Hata wasanii wenzetu wa mbele albamu ndio kila kitu. Uimbe ujinga, utukane, ufenyeje, lakini albamu mzungu akisikiliza anajua huyu msanii. Single haziendi kokote. Single watu wanasikiliza wiki mbili tu imepotea jomba. Lakini albamu hata mzungu anaposema mikataba na albamu ngapi? 3 anashtuka. Lakini mimi nina single tu 4 alafu nasema msanii mkubwa.
Bwana, neno moja la mwisho kwa hizi vitu ambavyo vinazungumzwa sasa hivi, unaweza kuongea vipi kwa mashabiki wa mziki ambao wana mkubali Harmonize lakini pia wanasherehekea mziki mzuri Tanzania?
Kwanza mashabiki wote wa Konde Gang lazima mtambue dunia sasa hivi haswa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, habari ya mjini ni Harmonize. Na bila Harmonize watu mjini hawaendi. Bila Harmonize watu hawali. Bila Harmonize watu usingizi hawalali, kwa sababu upande wa pili Diamond hana mpya. Diamond watu washamchoka na Zuchu wake. Wameshikana viuno, wameshikana nini. Kwenye mziki mzuri kundiko ambako sasa hivi mti unapigwa mawe. Kwa hiyo Team Konde tusimame, Team Konde tusiteteleke, Team Konde kama tulivyotoka kwa Mwambino tukaupiga mwingi, tuendelee kuupiga mwingi mpaka sasa hivi. Na albamu ya mwisho, mashabiki wa Team Konde, mashabiki wa Harmonize, tuingie kozi. Hatutaki kuimba Kiswahili safari hii. Kwa hiyo usijue Kiingereza ingia kozi. Unajua Kiingereza kidogo kaongeza ongeze maujanja, tunakoenda ni kimataifa zaidi. Kwa hiyo upande wa pili waongeze machawa kwa sababu kuna vitu vinakuja zaidi ya hivi. Anjella tumeshaachana naye, tujue sasa hivi watazungumzia nini? Wataanza kumzungumzia Ibra.
Wataanza kumzungumzia Kajala, tunasubiri. Na hamna wa kuishusha Konde Boy, na hamna wa kuishusha Team Konde Village, hamna, kwa sababu upande wa pili wameshafeli. Wanatumia kina Baba Levo, akina Mwijaku, sasa hivi mia mia sijui akina Mandonga sijui, hadi Mandonga sasa hivi anaitwa sijui. Hii yote kutafuta tafuta chachu, na bado waandishi hawaendi kwa Mwambino kwa sababu hana mpya. Umeelewa sijui? Mpya zote zipo kwa Konde Boy. Na msalaba wake ataubeba. Na tuubebe kweli huu msalaba. Huu msalaba tumeshajitwisha huu. Kwa hiyo habari ya mjini Harmonize upande wa pili mtuache. Wewe Chimama fanya mambo yako. Wewe sijui Mwijaku sijui, si ndio bana? Lea familia yako, sawa bana. Kama mwanaume uweze kukaa nyumba ya kupanga afu unajifanya unazungumza watu waliojenga maisha yao. Mwijaku unayekaa nyumba ya kupanga na kodi alikuwa analipa Harmonize, pesa mkeo ya kusuka alikuwa anatoa Harmonize. Safari hii tumesha kupiga biti, kausha. Habari za kusema namkubali dogo huyu, namkubali dogo huyu. Sisi hatukuhitaji wewe unamkubali nani? Wewe endelea na mambo yako ya uchawa uchawa, au sio bana? Pangisha vyumba vyenu kama mnavyoongea hivyo, kwa sababu nyinyi madalali wa vyumba mjini tunafahamu. Vile viwanja vya Kimbiji hivi mnajifanya kwenda kule, mnajifanya mnapiga piga picha, mnaita waandishi wa habari nini. Nyinyi sio madalali wa viwanja. Nyinyi madalali wa vyumba vya mjini tunafahamu. Sawa bana. Kwa hiyo fanyeni maisha. Habari za kumfuatilia Harmonize, mtu ambaye anaongea na rais, anaongea na mawaziri na marais wa nchi za nje, wengine mpaka wa ndani. Huyu sio mtu wa kawaida. Nyinyi chezeni na Zuchu, chezeni na Mwambino wenu, chezeni na Wasafi yenu. Habari ya mjini, Team Konde. Team Konde, albamu isogee. Tusitishwe na vichwa vya habari, tusitishwe na upumbavu pumbavu wa Anjella wala nini. Habari ya mjini nimeshaweka sawa. Anjella mwenyewe ndo kafeli, Anjella mwenyewe ametumika upande wa pili, na Anjella mwenyewe ndo amejiengua. Hatutaki lawama. Tulikomtoa, tulikomweka kwetu sisi inatosha, Mwenyezi Mungu atatulipa. Asogee mbele mbele, afanye mambo yake. Ukimwaga ugali, tunamwaga mboga. Ukimwaga mboga, tunamwaga ugali. Kushoto, kulia. Anjella, fanya mambo yako. Hatuna time na wewe. Sawa bana? Push it.
Bana, shukrani.